Seven Media tuko kwenye soko la Kibirizi. Bwana, toka nimefika hapa sokoni nasikia jina moja tu, Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo. Mimi nataka kupiga story na baadhi ya wahusika kwenye hili soko, nitake kujua kwa sababu gani Baba Levo. Wanadhani Baba Levo akija akiwa mbunge wa Kigoma kitu gani kitabadilika? Kwa sababu kila ninayemsikia si jina lingine zaidi ya Baba Levo, na ndio maana shauku yangu natamani kujua kwa nini Baba Levo na si jina jingine. Naitwa nani?
Naitwa Nusura Saidi,
Ni mfanyabiashara hapa Kibirizi.
mfanya biashara Kibirizi.
Bwana, toka nimefika Kibirizi hapa mama, nasikia jina moja tu, Ni Baba Levo, ni Baba Levo.
Ndio.
Kwa sababu gani mnamuhitaji sana Baba Levo?
Sisi tunamhitaji Baba Levo kwa kutaka maendeleo ya kata yetu ya Kibirizi, kwa sababu unaona kama wakina mama hapa tunaathirika, hatuna soko, hatuna choo cha soko, yani tafulani tu. Lakini tumeona katika wote waliojinadi jana, tunaona atakayeweza kusukuma ligurudumu la kata ya Kibirizi ni Baba Levo, hakuna mwingine atakayeweza pabila Baba Levo. Ndio.
Na ndio maana mnamuhitaji.
Na ndio maana tunamhitaji kwa kiu kikubwa, kwa huba kubwa tunamtaka Baba Levo ili aje atuongozee maisha, tuwe na maisha bora katika kata yetu ya Kibirizi. Maji yamejaa, masoko yameharibika, hatuna mtetezi. Yani tuna maisha magumu, tuna maisha mabovu. Kibirizi tumetekelezwa ndani ya kata yetu ya Kibirizi, hatuna mabarabara, hatuna kituo cha afya, mambo chungu mzima. Kwa hiyo tunamtaka Baba Levo.
Unadhani Baba Levo akifanikiwa kupata ubunge ni kitu gani unatamani cha kwanza kabisa aanze nacho?
Sisi kama wana Kibirizi tunatamani atakapopata ubunge, cha kwanza kabisa kwetu Kibirizi tunataka barabara, tunataka soko, tunataka kituo cha afya. Ndio.
Sawa, ili mradi Baba Levo apate ridhaa ya kufanikiwa kuwa mmoja, kuwa peke yake anayegombea sasa ubunge hapa Kigoma, inabidi wajumbe wampitishe. Hebu ongea na wajumbe.
Wajumbe wako vizuri, wajumbe wanaotikiwa kuhusu Baba Levo, na wajumbe watapambana kwa hali na mali kwa kumpitisha Baba Levo awe mbunge wao wa jimbo la Kigoma mjini.
Sawa, nashukuru sana.
Asante.
E bana, mtazamaji wa 7 Media, hapa nipo kwenye soko la Kibirizi, hapa ni mjini Kigoma, na kikubwa ambacho kimenileta hapa ni kuja kuzungumza na wafanyabiashara ambao wapo katika hili soko kuelekea hizi hatua za uchaguzi wa hapa na pale, hususan kwenye masuala mazima ya ubunge. Tunajua wajumbe wanakwenda kufanya mambo makubwa sana, lakini je, wananchi wana ujumbe gani kwa wajumbe wao? Ngoja tuwasikilize kwanza.
Yaani sisi watu wa Kibirizi kwa kweli tunatamani Baba Levo aje aingie bungeni, kwa sababu Baba Levo akiingia bungeni, wamama wa Kibirizi au wamama wa mkoa wa Kigoma tutanufaika kwa mengi sana. Kwanza Kibirizi sisi tuna mateso makubwa, kama unavyoona tunakaa juani, jua la mvua ikinyesha ni ya kwetu, hatuna soko, soko letu lilijaa maji, pale njia inapita kusanya hatupiti tena, ni maji matupu. Tumelalamikia mbunge wetu sana sana, lakini mbunge wetu Ngenda hakutuangalia kwa hilo. Changamoto makorongo tunayo mengi sana, anayaona, lakini anawaambia nitafanyia kazi, nitafanyia kazi, lakini hayafanyii kazi. Tunakaa juani na watoto, na sisi tukiuza hizi dagaa zetu za hizi dagaa hizi za Kigoma ndio manufaa yetu sisi, watoto waende shule. Leo fanya biashara mimi mpaka nitengeneze mwamvuli wa kushona shona huu, sina ajira nyingine tofauti ya ujasiriamali wangu huu. Haya, manispaa kuna pesa nyingi sana mama ameziweka, tupewe wajasiriamali tufanye kazi, lakini sababu hatuna mbunge kututetea hatuzipati zile pesa, zinaishiwa kwao kwa wao. Tunaendelea kuchukua makausha damu, kwa tukausha damu za tukausha, tunachukua, tumemaliza vitu vya ndani vimeisha, tumebakia weupe ndani, tuna vitanda, tuna magodoro yametuishia. Kwa hiyo unaangalia mtoto aende shule akasome. Mtoto amefukuzwa shule, sina ada, sina nini, naenda kausha damu kuchukua laki, wananiambia kwa mwezi laki ndio nimeimaliza, kila siku nilipe.
Sasa labda kwa namna nyingine, una nini labda cha kuwaambia wajumbe ambao wanakwenda kufanya maamuzi hivi karibuni?
Kwa kweli wajumbe, tena hapo ni mimi ninaongea, ni mjumbe halmashauri kuu kata ya Kibirizi UWT. Mimi ni mpiga kura halali. Kwa kweli wajumbe wangu wa kata nimeshakaa nao vizuri, nawaambia tufanye kweli, tusifanye kosa mara mbili. Tunamtaka Baba Levo aingie bungeni atusaidie wakina mama wa mkoa wa Kigoma, wakina mama wa Kibirizi, kata yangu ya Kibirizi.
E bana, nyuma yangu kuna ziwa Tanganyika, ziwa ambalo wana Kigoma wanalitegemea sana. Na hapa nilipo ni kwenye moja kati ya makao mazuri kabisa ya wavuvi wa eneo la Kibirizi. Na hapa bwana, kilichonileta hapa ni kuja kuzungumza na baadhi ya wavuvi ambao wanapatikana kwenye hili eneo kuelekea kwenye uchaguzi ambao sasa hivi tupo katika hali ya michujo na shughuli za hapa na pale. Mzee wangu, kwanza habari yako ndugu yangu?
Habari yangu ni nzuri.
Sogea hapa ili tuongee vizuri.
Habari yangu ni nzuri bwana.
Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Wilson Gobeche Mgala.
Wewe ni mvuvi hapa ama unashughulika na kitu gani kwenye swala zima la kinachoendelea hapa?
Yaani kwa sekta na sekta mbili. Mimi ni mvuvi pia ni mtengenezaji wa mitumbwi ya uvuvi.
Kwa hiyo tunayoiona hapa mara nyingi wewe ndio unashughulika nayo.
Wataalamu ambao tumelisi kwa kutoka kwa Nuhu.
Mtaalamu engineer mwenyewe. Bwana nyie ndo watakaohusika na safina, usione hivi. Bana, kuelekea kwenye swala zima la uchaguzi, tunajua sasa hivi kuna michujo ambayo inaendelea kwenye Chama cha Mapinduzi kupata viongozi bora ambao wataongoza katika majimbo mbalimbali na maeneo mbalimbali. Labda wewe kwa upande wako, labda kwa unavyotazama shughuli zenu zinavyoenda hapa na kila kitu, mnahitaji kiongozi wa aina gani?
Yaani kiwastani kwanza CCM wako makini sana kuchagua viongozi wenye weledi. La kwanza kwa mtazamo nilivyomfuatilia Baba Levo ni mchapakazi, pia ni mtetezi wa wanyonge na pia ni jasiri. Anaweza kafikisha maazimio ya wavuvi mahali popote panapohusika, hata kuweza kumfikia mama mwenyewe ambaye mwenye huruma katika nchi hii na kuweza kupeleka maombi yetu.
Kwa moja kwa moja ina maana unamdedicate yeye. Labda una ujumbe gani kwa wajumbe sasa ambao wanakwenda kufanya maamuzi ya kuchagua kwamba bwana, kura zangu za maoni zinaenda kwa huyu? Una nini cha kuambia
Mimi binafsi 100% wamempe Baba Levo. Kwa sababu ni kiongozi mchapakazi kama nilivyokueleza. Yaani yule namfananisha kama rais wa Yanga engineer. Yaani hakosei. Ni mtu ambaye yuko makini katika kusajili wachezaji na pia CCM wako makini katika kusajili wachezaji wenye weledi.
wachezaji kwenye nafasi za uongozi?
Kwa uongozi pia, kwa sababu CCM ni timu. Ni timu.
Bwana, bado nipo kwenye soko la Kibirizi hapa na wafanyabiashara kama unavyoona, shughuli kubwa ambayo inaendelea hapa ni masuala mazima ya zao linalotokana na uvuvi. Hawa ni dagaa wanaopatikana Kigoma. Hawa wanaitwaje mama?
Hawa wanaitwa dagaa.
Dagaa gani?
Dagaa kubwa hawa, dagaa Kigoma.
Ndo hawa eh.
Ndio hawa wanakwenda mikoani, wanakwenda nchi za nje huko, dagaa ndio hawa.
Mama, wewe ni mfanyabiashara ambaye unafanya biashara kwenye hili soko kwa muda gani?
Ndio mimi na muda mrefu sana tu soko ndio hivi tunafanya biashara kama andika chini hapa, nimekosa meza, vibanda vya juani hatuna, kusema tunawekewa soko rasmi hatuna. Tunatabaa tu kama vile kuku hapa. Yaani tuna shida sana.
Sasa kuelekea kwenye uchaguzi ambao unaendelea sasa hivi na taratibu za michujo na hapa na pale, wajumbe wana nafasi kubwa sana huko ambako watakiwa watafutie kiongozi ambaye anaweza akawatetea na kuwasaidia katika hadha kama hizi. Nyie mna ujumbe gani kwa wajumbe?
Mimi mmoja wa mjasiriamali halisi, Kibirizi moja, Mwalo ndio ziwa letu na chaka kazi yote ni Kibirizi. Mwalo hauwezi kupanda mlima. Tunamwomba mama atuletee Baba Levo, atutafutie soko. Tuna imani Baba Levo anaweza.
Lakini pia mama hapa naye ni mfanyabiashara pia, una lipi la kuzungumza
Mimi na neno moja tu kwa wajumbe wetu wote wa Kibirizi, hakuna mwingine ni Baba Levo.
kwa wajumbe?
Yaani Mungu ametuletea neema, akishirikiana na mwenyekiti wetu wa mtaa atakayekuwa diwani, watakuwa vizuri.
Lakini pia naona mpo wengi wengi. Na mama hapa pia tunawaambiaje wajumbe?
Sisi ni wafanyabiashara halisi wachakataji wa soko hili la Kibirizi. Tunamuomba mama, kwanza tunamshukuru mama kwa kutuletea kijana wetu bora ambaye atakuja kututetea sisi watu wa Kibirizi kulingana na shughuli zetu. Tumeumizwa sana, tumenyanyaswa sana. Kwa hiyo tunatoa shukurani za dhati kwa mama yetu mitano tena. Na mama tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie ashinde, aweze kuja kututetea. Katusaidia kina mama kiasi kikubwa, ila isipokuwa Kibirizi soko hatuna. Tumeshalia sana, tusikie kilio chetu, atuletee Baba Levo akishirikana na yeye mama tuweze kupata soko.
Tunasaka hela blaza, au vipi?
Unaongea na nani?
Huyu nilikuwa naongea na mwanangu mmoja anaitwa B Levo. Ila sio huyu Baba Levo mgombea. Huyu ni mwingine anaitwa B Levo. Yupo bandarini hapo eh.
Mbona kama jina kaiba hilo?
Ni kweli kaiba, ni kwa sababu huyu Baba Levo anapendwa sana na Wanakigoma.
Kwa hiyo kuna muda mtu mwenyewe anaamua kuchukua AKA zake, anaamua kuiba kidogo, anajiita B Levo, lakini sio Baba Levo. Huyu ni B Levo mwingine, ni driving wa gari kubwa za mizigo ambaye iko bandarini. Sasa sizungumzii Baba Levo ambaye ni msanii anetaka kuja kuchukua jimbo la Kigoma mjini. Hapana, sio huyu. Huyu ni B Levo mwingine.
Okay, sawa. Tukija kwenye hilo swala la Baba Levo kugombea ubunge kwenye jimbo la Kigoma mjini, wewe kama mwananchi, tumeona wananchi wengi sana wanapongeza hilo na wanatamani Baba Levo akiwa mbunge. Unadhani kwa nini labda watu wengi wanatamani kumuona Baba Levo akiwa mbunge mjini?
Mimi kwa mawazo yangu mimi, kwanza Baba Levo ni mtu safi. Baba Levo ni mtu kama watu wa watu. Baba Levo ni mtu ambaye anajua nini anachokifanya. Hakurupuki ule jamaa. Sasa mimi nafikiri mpaka yeye kuja kuchukua nia ya kutaka kugombea katika jimbo la Kigoma mjini, najua kabisa ni kuna kitu gani anachotaka kukifanya katika mkoa wa Kigoma. Na haraka haraka ni kwamba tuachiane, tupeane nafasi, kwa sababu kama huyu alikuja na akaja na akaja, kuna mwingine anatamani kuja kufanya pale ulipoanzia wewe au pale ulipoishia wewe. Sijui unanielewa vizuri. Sasa sisi wengi tunatamani kumuona Baba Levo akiwa mbunge. Umeona, tulitamani akiwa diwani na akafanya kazi. Tulitamani kazi zake nyingi ambazo kipindi Baba Levo hajaanza kuingia kwenye kazi akashindwa. Sijui unaelewa vizuri. Ametoka kwenye mziki amekuja kugombea udiwani akapambana, sijui unanielewa vizuri, na ametoka hapo anataka kuja kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Nafikiri ataweza kwa sababu ana nguvu, ana kwa Kigoma, kwa sababu hajaanza kuvifanya leo, bado akiwa alivyovifanya katika mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo mimi naamini kuna vitu vingi ambavyo anaweza akavifanya kama Mungu akimbariki kuwa mbunge wa jimbo kama hili.
Bana, ndugu yangu, nawe pia una lolote la kuongezea kwenye yale ambayo wameongea?
Yaani mimi cha kuongezea hapo, Baba Levo ni mbunge kwa mimi. Yaani siku akija tu akianza tu kampeni ni kula ni ndio. Yaani chochote atakachosema ni ndio.
Wajumbe wanakwenda kufanya ili kura za maoni.
Sisi
Mna nini cha kuambia?
tutakachowaambia wabunge, wajumbe wasisite kumpa kula za maoni.
Yani kama ndio mimi, yani kama ndio mimi, haina haja ya kupeleka majina tena Dodoma.
Apite mjumbe
Yani lile la Baba Levo moja lingekuja moja kwa moja, yani lingebaki tu mkoani.
tayari.